Na vilevile hapa hapa jijini Nairobi katika eneo bunge la Embakasi tunaangalia kwamba ni eneo bunge ambalo linashiriki shughuli ya kupiga kura, na yuko hapo aliyekuwa mbunge katika eneo hilo ambaye ni Mawathe, na anasema na wanahabari, tusikie anasemaje.
Wa kila pembe ya nchi.
The regular court is in IEBC court, is in IEBC Commission's court, he's in at some tribunal, dragging me everywhere. But we have done a lot of work in the last 1 year, and we've done a lot of roads, as you are aware, schools, and helped a lot with the bursaries. So, and as one of my friends has asked whether if in any eventuality, if the results are different from my expectations, I have faith and confidence in my Father who's at in heaven, and I know for sure he will deliver. For I will not worship, I don't worship any cows anywhere.
Swali la mwisho, idadi ya wapiga kura ni wachache. Wito wako labda kwao ni
In the next 30 seconds, 30 seconds.
Excuse me, the observers are so much concerned. Eh?
Oh,
They are saying if you can move 400 meters away from the polling
okay. Oh, excellent. It's a requirement. It's a requirement, by the way.
Naam, barabara kabisa. Julius Mawathe bila shaka ameweza kusonga mita chache, manake maafisa hapa wa IEBC wameweza kuelekeza kwamba aweze kusonga kidogo, lakini suala hili tumeweza kupata kwamba Julius Mawathe ameweza kupiga kura hapa katika kituo cha Imara Daima. Bila shaka tunakumbuka kwamba wapinzani ni wote, idadi yote ni 15 ambao bila shaka wanagombea kiti cha eneo bunge la Imara la Embakasi Kusini ili kuweza kuwakilisha wakaaji wa eneo hili bungeni. Niweze kutaja bila shaka kwamba wapiga kura ambao wamesajiliwa na IEBC ni 150,000 takriban, bila shaka, na bila shaka vituo vya kupigia kura ni 221. Kwa sasa tutaweza kuungana zaidi na wagombeaji ambao wanapigania kiti hiki cha eneo bunge la Embakasi Kusini, na bila shaka tutazidi kukupasha zaidi, lakini kwa sasa zoezi la kupiga kura limeanza, lilianza mwendo wa saa 12 na bila shaka itaendelea hadi mwendo wa saa 11. Wale ambao watakuwa wamefika kwenye foleni wataruhusiwa kupiga kura, na bila shaka zoezi la, ama suala harakati ya kuweza kuhesabu kura hizo zitaweza kuanza. Muda mfupi tu tutaweza tena kuungana na Julius Mawathe ili aweze kuzungumza nasi zaidi.